Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na huyu mwanamke hapa, inavyoonekana wameingia katika vita.
Ugomvi.
Na chanzo ni nini bwana?
Ah, sijaelewa.
Chanzo ni huyu mwanamke kuwa snitch au? Yani snitch.
Anajifanya anataka kujua ndani zaidi maisha ya mtu bila unajua kumfuatilia mtu bila yeye kujua, unafuatilia vitu vyake hata kama ni rafiki yako, lazima huyu mbona ana nia gani? Mbona ananifuatilia mimi? Anafuatilia vitu vyangu, anataka kujua nini hasa? Unajua zile sasa, hicho kitu inasababishaga ugomvi. Ni bora mtu ukawa unafanya kitu na yeye mwenyewe anafahamu kwamba mimi huyu aga anafanya hivi, lakini ukimfuatilia kimya kimya unakuwa unazunguka, lengo lako ni nini hasa? Kwa akajikuta huyu mdada anaingia kwenye kikaango cha mafuta ya Aziz the Boss Lady, na akaamua kumwanika na kumpa onyo kali.
Kwa manake huyu alikuwa anamdukua. Kwa manake tulikuwa anamsnitch. Anaweza akaja na akti kama ni rafiki yako wa kweli, unamwambia mambo yako, kumbe yeye anaenda kuyanika sehemu zingine.
Anaenda tena kuyaanika kule, aona anaweza kaingia hata chumbani au ndo unakuta hao ndo wanasema kwamba wanapostiga hata wanapekea taarifa kina Mange Kimambi, hana kitu huyu, mimi ndo namjua. Nenda.
So Zari the Boss Lady bwana amempost, alafu nakuja na kuandika kwamba I'm living a drama free life, kwamba bwana yeye anaishi maisha yake ya bila drama.
Okay.
Sasa mbona akina Mange Kimambi wanasemaga Zari ni mwingi wa madrama?
Lakini yeye si mhusika ndo anasema hivyo. Kwa wale wanaosema hivyo ni wanaongea, lakini yeye Zari anakuambia yeye sasa mhusika hayupo kwenye maisha hayo ambayo mnafikiria nyie.
Anasema kwa sababu mimi si hang out tena na wale ma fake people.
Ashaga waona akakaa nasa akachunguza, sina time tena kwenda kuishi na watu ambao ni fake.
Anasema sina time tena ya kuendelea kuishi na fake people. Anasema kama wewe. Anasema ulikuwa hapa kutafuta kwamba ulikuwa karibu yangu, yani ulikuwa kwangu kutafuta likes pamoja na followers. Anasema kila muda nilipokuwa na kutagi basi ulikuwa una be excited sana, unakuwa na furaha.
Unafurahi, unatafuta likes, unatafuta comments, unatafuta followers.
Zari, asante sana. Jamani. Umenitagi leo. Jamani, sasa asante sana.
Mbona Zari waga kuna mtu aga anamtag kwenye posti zake?
Anatagi watu wengi tu mbona. Wengi sana anawatagigi. Sema yeye tu ile kukupost wewe kama wewe sijui kukutagi fresh.
Okay. Inakuwa ni kazi. Okay.
Hata no wanaomvalishaga aga anawatagi.
Au mimi au si ndo aga naona ni maluzi hair wale wa nini manywele, wale mambo ya wale mambo ya mapambo ndo aga na tag sana.
Wale marafiki zake tofauti tofauti pia. So anasema kwamba every time nilipokuwa na kutagi basi ulikuwa unafurahi sana. Jamani ameandika Kiingereza, so sisi tulikuwa tunaenda moja kwa moja kwa tafasiri ya Kiswahili. So anasema kwamba kila muda nilipokuwa na kutagi ulikuwa unapatwa na furaha sana. Ulikuwa unapatwa na furaha sana. Anasema na the real reason behind my breakup with you, kwamba na sababu kubwa ya mimi kuvunja urafiki na wewe ni kwa sababu ulikuwa unakuja kunipeleleza kwa ajili ya kupata watu katika sijui TV crowd, manake ni nguvu ya TV, manake ni kama vile labda mtu una posti kitu cha mtu, au sio?
Zari kuvunja uhusiano wake. Okay. Okay.
Au unaposti habari ya Zari ili kupata wafuasi wengi either kwenye Instagram yako, unaposti habari za Zari ili kupata wafuasi wengi kwenye YouTube channel yako, unaposti habari za Zari ili kupata wafuasi wengi kwenye TV yako.
Okay. Sawa sawa.
So anasema ndo kitu ambacho ulikuwa unakuja kunipelelezea ili kupata nguvu kubwa ya TV. Anasema kwamba na mwisho wa siku I will expose you. Nitakuvua, nitakuanika. Anasema kwamba I will expose you, I will strip you naked. Anasema kwamba na usije kwangu mpaka pale ambapo nitakupigia simu.
Sawa sawa.
Usije kwangu tena mpaka pale ambapo nitakupigia simu. Anasema your ex husband will be shocked. Kwamba mume wako aliyepita atashtuka. Anasema na atashangaa kwamba nilikuwa nimeoa Mohosha, Mahosha ndo nani? Labda ndo jina lake.
Sijaelewa.
Kwamba nilikuwa nimeoa Mahosha au nimeoa mke.
Okay. Labda mahosha ni jitu fulani hivi ambacho ambayo inakuwa na vitu vya ajabu ajabu.
Anasema come slow my sister, njoo taratibu.
Anasema mimi si mtu tena wa drama.
Nimeshatoka huko.
Anasema I don't do drama. Mimi si mtu tena wa drama. Siishi huko tena
Okay.
kwenye mambo ya madrama drama. Njoo taratibu sister.
Kwa manake kifupi ni kwamba
Kumbe hadi South Africa kuna wanafiki.
dunia pote sasa ndugu yangu.
Yaani nafikia wa Tanzania tu.
Hapana. Yaani kifupi ni kwamba wote hao, yani Zari anajua taarifa nyingi za huyu mdada, halafu pia na huyu mdada pia anajua siri za Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Zari anaposema kwamba nitakuja kukuanika, maana yake kuna vitu ambavyo anavijua, labda alikuwa anapiga mchongo wote, wataenda kwa mabwana mpaka ex wako, ex wa husband wako ashtuke, sema hey, hivi ni kwa gani nimeoa mahosha au mwanamke?
Mahosha au mke.
Kwa
Labda Mahosha ndo nani Dangote.
labda huenda. Kwa hiyo maana wote wanafahamiana. Alafu au mdada huyu aliposema kwamba alikuwa anatafuta ile Cloud for TV, labda ni mtangazaji huenda labda ni mtangazaji wa TV nini, huwezi jua, lakini Zari amempiga onyo na kumwambia kwamba kama ni urafiki.
Huenda. Au labda alienda kuhojiwa kwenye TV akawa anafunguka kuhusiana na habari za Zari nyingi.
Okay. Za Zari nyingi mimi namjua.
Ndio maana sasa hapa anasema kwamba the main reason behind my breakup with you ni kwa sababu tu ulikuja kuni gospel ili upate TV crowd. Kwa hiyo maana yake ni kwamba labda alienda kumpeleleza ili atakapoenda kufanyiwa mahojiano basi atakapoulizwa kuhusiana na habari ya Zari awe na vitu vya kuongea.
Okay. Funguke hata mtu hivyo ambaye kafanya kitu fulani, hata kama sipoulizwa, yeye tu atatafuta namna ya kuweza yani kwa mfano Zari, yani hata hajaingia, yani Zari hajaulizwa, sema unajua sasa hivi maisha yameshabadilika.
Mimi rafiki yake sana.
Kwa mfano Zari yani anatafuta tu namna ya kumchomeka pale. Zari unajua yeye maisha yake sasa hivi huwa ni ya uongo uongo sana. Unajua Zari mara ya kwanza nilikuwa namuogopa sana, lakini kwa anatafuta tu namna ya kumweka Zari hata kama sipoulizwa kuhusiana na Zari. Kwa Zari amemind na amesema bora ushikaji uishe. Na nakwambia sasa hivi sina marafiki fake people kama nyie, watu kama nyie. Sometimes huwa anawaweka pembeni, anaendelea na maisha yake mengine, lakini sio tena kuwa na hang na watu kama nyie, marafiki fake, mlio mnaongea hivi kesho mnaenda kufanya vitu vingine vya kipuuzi, mnaongea, mnaniongea mimi, mnanijadili mimi boss lady.
Kwa ni ka ugomvi tu hapa na pale kwa wanawake tunaweza tukasema.
Zari na mashoga zake, namwambia kwamba kuanzia leo usije kwangu. Ukija kwangu basi nimekuita mwenyewe.
Unless nimekupigia simu.
Sasa maana kama nishakwambia hivyo kupigiwa simu itakuwa ni lini? Sasa maana kama mwanamke alivyo na hasira, walivyo na chuki, yani wanakuwa na roho zao ndogo. Siwezi tena, sitaki tena urafiki wangu. Hapo tena kuna mashoga ambao mashoga zake na Zari wasema kwamba amekufanyia je, yani unajua ni mnafiki huyo. Yani wale unajua ambao kuna unajua marafiki wao wanaoneanaga wivu. Wakiona kwamba yani Zari nenda kwa rafiki yangu na nani, sema yule rafiki mwingine anasema kwa mimi sio rafiki yake, sio. Sasa akishaona amekosana anasema yani akamdada wake sikapendi, ni kanafiki kweli. Yani bora umekakomesha. Zari hapo ndo ameshamwacha urafiki wake.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.